Wewe mzazi, hakikisha unasomesha mtoto wako hadi kufikisha ndoto zake. Wanafunzi, tuendelee kucheza na kufurahi, tuendelee kufurahia siku ya mapambano ya vitendo vya ukatili wa kijinsia na udhalilishaji dhidi ya watoto.
Ndugu mwandishi wa habari, kwa majina anaitwa mkaguzi msaidizi wa jeshi la polisi Kiraba Nying'ati, mkuu wa polisi jamii wilaya ya Tunduru. Kwa nafasi ambayo nimeweza kupewa, nimeweza kufika kwenye mwendelezo wa siku 16 za ukatili wa kijinsia. Kimsingi dawati la jinsia na watoto ni mradi ambao upo ndani ya kamisheni ya polisi jamii. Mradi huu ulianzishwa kwa lengo zaidi mahususi kwa ajili ya kupinga ukatili wa kijinsia, ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto. Lakini pia kwa tukisema nini maana ya neno ukatili wa kijinsia, labda tuweze kulifafanua pia. Ukatili wa kijinsia kwa lugha ya kwa ufafanuzi wake ni kwamba ni kitendo chochote ambacho anaweza akafanyiwa mtu, aidha anaweza akawa ni mwanamke au mwanaume, ambacho kinaweza kawa kinaathiri kina uwezo wa kumwathiri kiafya, kiakili ama kisaikolojia. Kwa hali hiyo, jeshi la polisi kwa ujumla lilianzisha huu mradi ndani ya kamisheni ya polisi jamii kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inapingana na ukatili wa kijinsia na badala yake ni kuona kwamba wananchi wanaishi katika mtiririko na amani ambayo inahitajika katika nchi kwa ujumla. Nikizungumzia katika upande wa polisi jamii, jeshi la polisi lilianzisha mahusiano yaliyopo kati ya jeshi na jamii kwa malengo mahususi ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanaenda vizuri, lakini pia jeshi linashirikiana na jamii katika kupingana na mambo mbalimbali ambayo yanakinzana na sheria za nchi. Kupitia polisi jamii na uwezo wa kuzungumza mambo mbalimbali ambayo yanaweza kufikia wananchi, kimsingi yanahusu polisi jamii kupitia Tunduru Online TV. Kimsingi jeshi la polisi wakati linaanzisha polisi jamii lilikuwa na malengo maalum ya kuhakikisha kwamba moja, kunakuwa na uhusiano madhubuti kati ya raia na polisi katika kupingana na uhalifu katika maeneo mbalimbali ya nchi. Lakini mbili ni kuhakikisha kwamba polisi wanakuwa na uwezo wa kupata taarifa za uhalifu na wahalifu kupitia wananchi, kwani wahalifu wanakaa kwenye makazi na wahalifu wanakaa na wananchi. Kwa hiyo wananchi wana uwezo wa kutoa taarifa za uhalifu na wahalifu. Kikubwa naomba wananchi waweze kushirikiana na jeshi la polisi vile ambavyo inawezekana ili kuhakikisha kwamba tunabaini watu wote ambao wanajihusisha na vitendo hivyo vya kiuhalifu. Lakini pia niwaombe ndugu wananchi waendelee kushirikiana na jeshi la polisi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba tunaweza kuhakikisha tunatetea amani ya nchi, kwani tunasema kwamba kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ibara ya 28 inasema kwamba ulinzi wa nchi ni jukumu la kila Mtanzania. Mtanzania yoyote ana jukumu la kulinda usalama na Mtanzania yoyote ana jukumu la kulinda mali ama uhai wa mtu mwingine pasipokuwa na askari. Kwa hiyo kwa nafasi hii niseme kwamba jukumu la ulinzi wa nchi ni jukumu la kila Mtanzania yeyote ambaye ana uwezo wa kuona kwamba mtu anahatarisha uhai au maisha ya mtu mwingine, ana jukumu la kulichukulia hilo swala kwa uzito wake na sio kulichukulia kwa urahisi.
Kwani wote kwa pamoja tukishirikiana tunahakikisha kwamba taifa letu linasonga mbele na hakutakuwa na vitendo vyovyote vya kiuhalifu.
Na udhalilishaji dhidi ya watoto.
Tunaomba tusogee nyuma. Wanafunzi tu watulivu, tunaanza ratiba zetu rasmi. Wanafunzi awe awe awe, tunaomba utulivu. Shule itakayoongoza kwa utulivu wanatoka na zawadi leo kwenda shuleni kwao. Shule itakayoongoza kwa kupiga kelele nao watakuwa na zawadi yao. Nitawacholea sifuri mwenye masikio. Kwa majina anaitwa WP 7691 Koplo Tumaini, ni mtendaji wa jeshi la polisi katika kitengo cha dawati la jinsia na watoto wilaya ya Tunduru. Siku ya leo tuko katika mwendelezo wa maadhimisho ya siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya watoto, ambapo kitaifa inaadhimishwa kila tarehe 25 mwezi wa 11. Kwa wilaya Tunduru tumezindua ndani ya kata ya Jakika, kijiji cha Kajima, ambapo leo hii tuko Tunduru mjini kwa ajili ya mwendelezo wa maadhimisho hayo. Ndani ya kitengo cha dawati la jinsia tunashughulika na mambo ya kupinga ukatili wa kijinsia na unyanyasaji dhidi ya mtoto, ambapo leo tuko hapa Tunduru mjini kwa ajili ya kutoa elimu mbalimbali ambayo inahusu ukatili wa kijinsia. Tunatoa wito kwa wananchi wote wa Tunduru kuendelea kutusikiliza na kutilia maanani elimu hii ili kuweza kuleta ustawi ndani ya jamii zetu zinazotuzunguka. Kwa imani ambayo wanayo wananchi kuwa mwanaume hawezi kufanyiwa ukatili au kwa nini aje kuripoti yeye ni mwanaume. Na sisi tunatoa wito kwa wanaume wote ndani ya wilaya Tunduru waendelee kuripoti matukio yote ambayo wanafanyiwa ndani ya familia au kwenye jamii yao inayowazunguka inayohusu ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia anaweza akafanyiwa mtu yeyote, haijalishi yeye ni mwanaume, yeye ni mwanamke au yeye ni mtoto. Ukatili ni kwa kila mtu namna ambavyo anaweza kufanyiwa.
Kwa jina naitwa Jamali Ibrahim, ni mkuu wa kituo cha polisi Tunduru. Mimi mengi yameongelewa na mkaguzi wangu hapa Inspector Nying'ati. Niseme tu kwa wananchi wa wilaya ya Tunduru, ukiona kitu sema kitu. Mimi mengi sina, ila ninataka kutoa tu namba yangu ya simu ambayo itakusaidia wewe, jirani pamoja na mtu mwingine, ukizingatia tuko katika eneo letu hapa ni jirani na nchi jirani ya Msumbiji. Labda nianze kwa kutaja namba yangu ya simu ambayo itamsaidia kila mtu kama nilivyokwisha anza kuelezea. Namba yangu ya simu ni 0718 800 500. Narudia tena. Namba yangu ya simu ni 0718 800 500. Basi mkitakaponipigia basi tutaongea mengi kuhusiana na masuala ya ulinzi na usalama. Sina mengi, niwatapenda tu kutoa tahadhari tena kwa wale wanaohusiana na masuala ya udokozi. Tumejipanga vizuri kuhusiana na tunakwenda katika wiki ya Christmas na mwaka mpya, hivyo tutakuwa imara katika ulinzi na usalama. Tutakuwa na doria za tutakazopita kila sehemu ya kona ya wilaya yetu ya Tunduru.